Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'dhi fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil adhabi. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'd. Ndugu zangu Islam, kama tulivyosema, sasa tuyasikilize maonyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye akiwa shekhe, akiwa maamuma, akiwa imamu, atakavyokuwa vyovyote, maelekezo haya tuyachukue, tuyatie ndani ya akili zetu. Allah anasema katika Qur'ani yake tukufu, atuminuna bibadhi alkitabi watakfuruna bibadhi, hivi nyinyi mnaamini baadhi ya aya ya Mwenyezi Mungu, maelekezo ya Mwenyezi Mungu mnayafuata baadhi na mengine mnayakataa? Kwa nini inakuwa hivi? Atuminuna bibadhi alkitabi watakfuruna bibadhi fama jazau man yafalu dhalika minkum, basi hakuna malipo ya mwenye kufanya haya miongoni mwenu. Zikaja aya fulani, aya inakataza kula nyama ya nguruwe. Shekhe akawa mkali katika aya hii, msile nyama za nguruwe. Sasa hivi Waislamu wanakunywa supu za nyama ya nguruwe. Akapiga kelele sana hapa, anakataza nyama ya nguruwe, anakataza nyama ya nguruwe. Na kwa nini anakataza? Anakataza kwake yeye haina faida yoyote, na kwamba ameshapata upenyo, Mungu kakataza, basi yeye na yeye anakataza vile vile kuliwa supu ya nyama ya nguruwe, na anakuwa mkali sana, na anakuwa pana, anasema mpaka povu linamtoka. Atuminuna bibadhi alkitabi watakfuruna bibadhi. Basi vipi wanakubali baadhi ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu na aya na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, watakfuruna bibadhi, na mnayakataa baadhi. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika dini kikamilifu. Kila kilichokatazwa ukatazike, na kila kilichoamrishwa wewe ukikubali ukifate. Ukiwa shekhe fata kila kilichoamrishwa, ukiwa shekhe kataza kila kilichokatazwa. Afatuminuna bibadhi alkitabi, hivi nyinyi mnaamini baadhi ya maandiko, baadhi ya sheria, baadhi ya maelekezo mnaamini? Watakfuruna bibadhi, na mengine mnayakataa. Aya iliyokataza nguruwe nyote mnapigia kelele, hamna. Lakini aya iliyosema kwamba waktasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba za Mwenyezi Mungu nyote, hapa kila mmoja akachagua kundi lake. Unaiona hatari hiyo? Aliyesema ni Mungu huyu huyu, sio Mungu mwingine. Qur'ani ni hii hii iliyokataza nguruwe, iliyokataza nyama ya nguruwe. Sasa mashehe wanapiga kelele sana hapa. Lakini ikija aya kusema waktasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala tafaraku, na wala msifarikiane. Hapa wanatizama maslahi, hapa wanatizama maslahi. Ashasema Mtume, na huyu tuchambua ndio kiguzi chetu. Kasema Mtume kwamba achaneni na makundi, makundi yote ni ya motoni. Hakuna kundi lolote litakaloingia peponi, makundi yote ni ya motoni. Kundi litakaloingia peponi ni moja tu. Na haya masahaba wanajua, haya masahaba mashekhe wanajua kwa makundi litakaloingia peponi ni moja tu, sio mawili wala matatu. Afatuminuna bibadhi alkitabi, hivi mnaamini nyinyi, mnafuata mnatii baadhi ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu? Watakfuruna bibadhi, na mengine mnayakataa kwa sababu mnayakubali yale ambayo kwenu nyinyi yanaonekana yana maslahi. Mnafuata maslahi, yale maslahi ambayo Mwenyezi Mungu kayaweka. Basi yale Mayahudi wamemimina mapesa. Baada ya kumimina Mayahudi mapesa, wakamimina na mambo mbalimbali. Kwa hivyo sasa nyinyi nyote, mashehe wote, mashehe wengi, kwa sababu kuna pesa, basi hawakubaliani na amri ya Mwenyezi Mungu ya iktisami. Hawakubaliani na amri ya Mwenyezi Mungu kuwa chini ya kiongozi mmoja. Leo tuulizane, tangu dunia imeumbwa mpaka hii leo, Kuna wakati gani mahali popote duniani walipatikana viongozi wawili, walipatikana watu wawili wa kuongoza jambo moja kila sehemu? Kwa hivyo na Mtume naye sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea kwamba tukubaliane chini ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu cha Allah na watu wa nyumba ya Mtume. Tukishikamana na hawa basi tutafaulu. Mashekhe haya wote wanajua, hakuna shekhe asiyojua, hakuna imamu asiyojua. Lakini kwa sababu sasa kuna makundi yametengenezwa na Mayahudi na haya makundi yana pesa, haya makundi sasa ndiyo yamevuta watu, kulifanya watu, kuwafanya watu mpaka wawe kundi moja, imekuwa ni jambo zito, kwa sababu kuna makundi yanagawa pesa ya makafiri, kuna makundi yanagawa pesa ya Mayahudi. Sasa makundi, shekhe anajua kabisa na anajua Mwenyezi Mungu Mtume anasema makundi yote ya motoni, kundi la peponi ni moja tu. Shekhe anajua kabisa, anajua kabisa, sio kwamba hajui, anajua kwamba sisi kiongozi wetu tulioachiwa ni Ali, na watu tulioambiwa sisi tuwafuate ni watu wa nyumba ya Mtume. Mashekhe wote wanajua haya, wote wanajua. Lakini sasa kuna makundi yametengenezwa na makafiri, na haya makundi yana pesa. Sasa ndio imekuja kusimama hapo sasa. Atuminuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi, mnaamini baadhi ya mambo, mnakiri na kufuata baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu kwamba hizi sasa hazina mchuzi, hazina pesa. Watakfuruna bibadhi, na mnakataa nyingine ya Mwenyezi Mungu haya mnayakataa, na ya Mwenyezi Mungu haya mnayakubali. Fama jazau man yaf'alu dhalika minkum, hakuna malipo juu ya mwenye kufanya hayo, illa khizyun fil hayati dunia, ila atapata hizaya, watapata hizaya watu wao katika uhai wa dunia, na akhera wataingizwa motoni. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, tunasema mashekhe, tafadhalini tuleteni katika umoja, musituvuruge. Shekhe anasema bwana, anasema waziwazi, wacheni mjadala, wacheni mjadala. Hebu tujiulize, huu mjadala unapatikanaje? Mjadala unapatikana ndani ya makundi. Kwa hivyo cha kukataza ni makundi. Yakishakufa makundi kama alivyotaka Mtume, likatumika lile kundi moja, huu mjadala utakuweko wapi? Utakuwa haupo. Atuminuna bibadhi alkitabi watakfuruna bibadhi, je, mnakiri na mnafuata baadhi ya amri za Mwenyezi Mungu na nyingine mnakataa? Basi malipo ya anayefuata baadhi ya maelekezo ya Allah na mengine akayakataa atapata hizaya hapa duniani. Tunatoa nasaha kwa mashehe wote, waiteni watu katika njia ya Mwenyezi Mungu na njia aliyotufundisha Mtume. Mtume kasema, nimekuachieni vizito viwili, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navo hamtopotea milele. Lao ingesema nimekuachieni Ansari Sunna, kama mtashikamana nayo Ansari Sunna hamtopotea milele. Ibidi wote Waislamu washikamane na Ansari Sunna. Nimekuachiana Salfu Jadid, kama mtashikamana na Salfu Jadidi hamtopotea milele. Nimekuachieni hiki na hiki na hiki, na kama mtafuata makundi haya au kundi hili hamtopotea milele. Leo lipi lililokuwa gumu? Hatuyaamini maneno ya Mtume? Kama tukifuata kitabu na tukifuata maelekezo yake kwa chini ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutopotea milele. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rabbi taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqi wa ila tariqil mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie tuwe watu wenye kuyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na kuyafuata, na usitujalie tukawa watu ambao tunayasikia maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na tunayafahamu lakini tukajitia pambani na kuyaacha. Mwenyezi Mungu tuongoze ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wa salama, walhamdulillahi rabbil alamin.